Beka, popote ulipo, aidha utaangalia hii video ama hautaangalia, wewe ni mwanamume. Wewe ni mwanamume, pambana kama anavyopambana mimi, ama pambana kama wanavyopambana wanaume wengine, kwa sababu hii tabia ya wewe kukaa mpaka utegemee mwanamke ndio wewe ujipatie kula ama ujipatie nyumba ama ujipatie kiwanja, dhuluma hazitakupeleka mahali.
Hata kama unaniita mimi nitapela, nilikudhulumu, lakini ukae ukijua wale yule mwanaume ambaye sasa hivi pengine uko naye ama yule advice ambaye umempata sasa amekushauri unifanyie mimi hivi, lakini ukae ukijua wapi ulitoka, ni nani alikuwa advice mpaka ukafikia hapo ulipo, zile vitu uko nazo nani alitafuta.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. Today guys, I'm in a certain place with someone mwenye mnamjua, and on this side ni msee mwenye mnamuona mara ya kwanza. I'll allow them to introduce themselves. Mambo mami?
Poa,
Kumbusha ulikuwa unaitwa nani? Unajua imekuwa siku mingi, karibu miezi miwili.
naitwa Saumu Ngumbao.
Saumu. Sijui uta introduce huyu ama leo hata pia nami ningefurahi sana kumjua zaidi.
Huyu mnayemuona mbele yangu hapa ni mme wangu.
Aya. Ni mwanaume huyu lazima ajiintroduce. Bro, karibu kwa show na tungependa tu tukujue wewe ni nani na Saumu umejuana naye juzi ama ni kitambo?
Kwa majina mimi naitwa Peter Mweni na mtaani pia huwa wananifahamu kama Tupatupa. Saumu ni mke wangu, ni mke wangu wa ndoa halali kabisa, na hata hivi leo tumekaa hapa, hatujajuana leo wala jana. Nimekuwa na Saumu kwa muda mrefu tu sana, so ni mke wangu kama alivyosema, mke wangu wa ndoa halali kabisa.
Saumu, umejuana na Peter wakati umetoka Saudia ama unajua kuna watu wanaweza kuwa wanashangaa imekuwaje tu haraka haraka uko na mume na tayari ulikuwa na Beka.
Huyu ni mme wangu tulioana kabisa na ndoa kabla sijaenda Arabuni.
Ilikuwa kuwaje mpaka Beka akaingia kwa mahusiano yenu?
After kuachana na mme wangu, sikuwa tuliachana, yani tuliamua kila mmoja ajipe time, afikirie. Yani hatukuachana. Saa, yani chanzo kilichofanya mpaka mimi na mume wangu tukosane ni mume wangu alikuwa hana time na mimi. Hana time na mimi, alafu pia akawa na ile kunishuku. Sasa ndo tukaamua kila mmoja akae kivyake kwa muda mfupi kidogo, alafu
Baadaye
baadaye tutaongea na tutaelewana. Lakini sasa mume wangu nilivyotoka huko kwake nilidhania pengine atanitafuta baadaye. Hakuwa kunitafuta mpaka mimi ndo nikaanzisha mahusiano na Beka.
bosi wangu, wewe ndio ulitoa wazo la nyinyi kutengana kwa muda ama mlikaa chini kama wanandoa alafu mkakuja na suluhisho ya kuwa kila mtu akae kivyake?
Wazo la mimi na Saumu kuachana sio wazo langu, ama tuseme wazo lake, tuseme lilikuja lenyewe automatic. Kuna mahali Flex ndoa inafika, breakup inajileta, unaona haina haja ya kulazimisha, kwa sababu kuna vitu vingi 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 sana ambavyo nimevishuhudia kutoka kwa Saumu, kiwepo jumbe za mapenzi kutoka kwa wanaume tofauti, na kuna mengi pia nimeambiwa kwa mtaa, lakini nikasema sio mtu wa kuweka mambo kwa roho, wacha nimezee. Lakini ilipofika mahali ndoa yenyewe ilijikata automatic, tukaamua acha Saumu akae kivyake, wacha na mimi nikae kivyangu, labda panaweza rekebishika jambo kabisa.
Na ilikuchukua muda gani labda wewe mwenyewe kufikiria labda ufuate huyu Saumu ama hukumfuata baada ya kuachana? Unajua sometimes sisi watu wa siku hizi tunaachana na demu wako, akifika pale ushakimbia unamwambia sorry. Wewe ilikuchukua muda gani kumwambia pole ama ilikuchukua muda gani kumwambia labda mkae chini muongee na mrudiane?
Kwa sababu ni kama upepo mwingi wa hii ndoa kuvunjika ulikuwa umesukumwa sana na upande wa Saumu. Nilihisi yeye ndio atachukua hilo jukumu la kuniambia mume wangu haya yameisha, wacha nirudi nyumbani tuyamalize. Lakini hakufanya hivyo. Mimi nami nikakaa, sikumwambia mke wangu njoo nyumbani. So tulikaa muda kitambo, lakini kama naweza kumbuka hata mwezi hukumalizika. Duration ya 2 weeks nikasikia Saumu yuko kwa mwanamume. Na nimekuwa nikimuhisi sana kwamba hata wakati wa tuko pamoja walikuwa pamoja, kwa sababu tulikaa 2 weeks, wiki mbili ni siku kidogo sana ya kwa mwanamke kumwamini mwanamume mpaka waishi. So nikaamua acha nifuate tu maisha yangu kabisa.
Saumu, ni hizi mipango za Beka za kupeleka Uarabuni ndio zilikuharakisha kuingia na mahusiano naye, ama mlikuwa na mahusiano na Beka hata ukiwa kwa ndoa?
Sikuwa na mahusiano na Beka, lakini bwanangu ni ile alikuwa tu yanishuku, sababu Beka alikuwa ni mtu wa mtaani hivyo, tuonana mara kwa mara, nikienda dukani naonana na Beka. Lakini nilivyokuwa na mume wangu sikuwa natembea na Beka. Nilitembea na Beka after tumeachana na mume wangu.
Na kwa nini labda hukufanya juhudi? Kwa sababu mzee pia anasema upepo mwingi ama msukumo mkubwa wa nyinyi kutengana ilikuwa kwa upande wako. Kwa nini hukujaribu hata kumwambia mketi chini muongee, kama ni talaka basi muandikiane talaka, muachane cha kabisa? Ukaamua tu kuingia kwa mahusiano mengine, ama yeye pia aliingia kwa mahusiano mengine?
Nilishawahi kumpigia lakini hakuwa akishika simu zangu.
Haya, sasa Saumu ameenda Uarabuni. Hebu tuambie bro, ulianzaje, ulikaaje hiyo period? Ulijaribu kumtafuta ama hamkuwahi ongea?
Hata Saumu kwenda Warabuni, yeye mwenyewe binafsi hajawahi nitamkia kwamba mimi naenda Warabuni. Ni mimi ni research zangu na fununu nikasikia Saumu ameenda Warabuni. Hajawahi piga simu hata siku moja kuniuliza hali zangu wala nini. So sijakuwa na communication yoyote mimi na Saumu, na nimekuwa single. Tangu kuachana na Saumu nimeamua kufocus na my life na nimekaa tu hivyo. Sijakuwa na mahusiano tena kabisa.
Saumu, kurudi sasa huku ukapata mambo yameharibika, mambo imechemka, kila kitu hakiko ulivyotarajia. Ukapatana aje na Peter tena?
Tulipatana kwa mazishi.
Oh, nimekumbuka kuna siku tulifanya video ukasema umekuwa na mazishi. Bro, ulijihisi aje kuonana naye sasa after that long umepatana kwa matanga?
Kuna feeling huwa unahisi kwa sababu ni mtu tumekuwa pamoja kwenye mahusiano, ni mke wangu wa ndoa pia bado. So siwezi nikampita tu. Lazima ningempiga jambo. So tukafanya mawasiliano pale, tukazungumza na hata namba yake pia nikaipatia pia kutokea hapo. So tumekuwa tukizungumza from there baada ya hiyo mazishi.
So ni kwa hiyo mazishi ndio alikwambia vitu yenye alipitia, ama mlifocus kwa mahusiano kurudiana ama nini kabisa iliwaunganisha basi? Kwa sababu huwa siamini sana ati mtu amekaa kivyake alikuwa na relationship ingine alafu akirudi tayari mnaanza kuongelea relationship.
Tumekuwa tukizungumza kwa chat na pia kupigiana simu. Lakini hiyo siku ya mazishi kuna kitu nilikisoma kwa uso wa Saumu. Unajua amekuwa mke wangu, namjua vizuri, so I saw something kama hakuwa kawaida. So alinipatia kama hint kwenye jumbe kwamba kuna kitu, something's not good kwa maisha yake. So nikamwalika kwangu, of course anapajua cause mimi sijaihama penye nakaa. Ndo akaja akanipatia kisa chake. Yaani kiukweli, yani ni kitu kinaumiza sana. Kinaumiza sana. Yaani nilifeel, yani nimesahau past kila kitu. Vile tumekosana nini, I forgot everything.
Nikasikia hiyo kitu imenichapa kwa roho. Nilimfeel sana Saumu kabisa.
Sababu mbona ukachagua yeye sasa tu kama mtu mwenye ungeshare na hiyo story? Already tulikuwa na story na tulikuwa tunaifuatilia kisisi, lakini mbona ukachagua huyu jamaa? Alafu from there kitu next yenye ulituambia sisi ni kuwa washaandika notice ya mtu kutoka kwa nyumba. Saizi niko na nyumba yangu nisharegesha, shamba niko nayo. Kwa nini ukachagua tu huyu jamaa kwa watu wote?
Sababu yeye ni mume wangu na alikuwa tulioana kihalali na alikuwa hajawahi kunipata talaka. Sasa nilivyomuona roho yangu tu ikachagua tu ni yani nikaamua tu simfiche, nimwambie chenye ambacho niko nacho ambacho chanitatiza.
So boss wangu, hebu tuambie, baada ya hapo juhudi ulisukumwa na mapenzi ama juhudi ulisukumwa na juhudi zako zilisukumwa na utu tu wako?
Kifupi hicho yenye amepitia Saumu, hata Flex before, hata wewe uko hapo unatuuliza, it means hata wewe pia kimekugusa. Binadamu yoyote mwenye moyo na yuko na utu kinaweza mgusa. Mapenzi yameshirikiana na utu kusukuma hii hali. So nipo yani kumsaidia kama mke wangu halali wa ndoa, kwa sababu sijampatia talaka, still my wife, na pia kama mwanamke ambaye anakosa haki yake, mimi nikiona na niko kwenye fursa nzuri ya kuweza kutetea. Yeah.
So wakati wewe ulienda huko hivi, ulihakikisha umebadilisha jina ya umilisi ya ile ploti ama kitu ya kwanza yenye ulifanya ni kuvacate watu wenye walikuwa hapo watoke?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilishauriwa, kwa sababu first ilibidi nitafute lawyer. Kuna lawyer wangu ambaye binafsi pia huwa ananisaidia kwenye shughuli zangu, personal lawyer, private means. So nikamtafuta na akakaa chini, akani advise, akaniambia kitu ambacho tunaweza msaidia ni tubadilishe ownership, kwa sababu once majina yanasoma mtu tofauti, hakuna vyovyote unaweza saidika, hakuna mahakama utaenda na ikuelewe ikuamini. So means kama ni kumsaidia, tuanze na majina. So kitu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwanza majina tunapambana ya rudi ownership irudie Saumu.
Oh, so kitu ya kwanza nilikuwa mtoe pale alafu okay, Saumu ikafikia wapi sasa hatua ya muishi pamoja kama husband and wife? Na mlikuwa mmeachana mkaishi mkaamuaje sasa mrudi pamoja, ama ni bidii yenye alifanya ukaona ni kama ndio mwanaume bora?
Mimi mwenyewe nilikaa nikafikiria nikaona afadhali nirudiane na mume wangu sababu sawa mume wangu alikuwa hana time na mimi lakini hakuna chenye alikuwa anakosa. Alikuwa ananifanyia kila kitu. Ni venye tu alikuwa hana time na mimi. Yafikia wakati paka na miss yaje usiku, yatoka asubuhi hivyo. Yaani mimi mwenyewe nikakaa nikafikiria nikaona afadhali nimrudie bwanangu. Hakuwahi kunikosea, hakuwahi kunigombeza. Japokuwa alikuwa hana time na mimi lakini chochote ambacho nitamuitisha yuanipa. Nikaamua nimrudie bwanangu.
So boss wangu, after umerudi pale haufeel kuwa hapa hivi hii ploti ni wife amenunua, nyumba yeye ndiye amejenga, huoni kama wewe umekaliwa hapo? Umewekwa yani, unajua wanaume wasema umewekwa. Watu watasema hapo nje huyu jamaa aliona pesa za Saumu ndio akaamua kurudiana naye.
Watu kuzungumza wanazungumza na hawataisha kuzungumza, lakini Saumu hayuko mbali. Saumu huyu hapa, muulize mchakato yote, maybe transport, kwenda mahakamani, tafuta lawyers, everything, yani kila kitu. Unaweza muuliza Saumu kama kuna hata peni yake ya mfuko. Saumu amesema chukua hii pesa ulipe lawyer, ama chukua hii pesa ulipe hapa, ama chukua hii pesa nenda kwa transition majina.
Muulize tu kama kuna hata shilingi yake mimi nimewahi hitaji. Hiyo ina maana nimefanya nikiwa personal, niko na uwezo wangu. Sitegemea hata shilingi ama ndururu ya Saumu. Nimefanya kwa ule uwezo kidogo niko nao na nimemsaidia kama mke wangu. Ndiposa si demand hata shilingi kuregeshewa. Hapana mkataba ile pesa mimi natumia kwenye kumng'ang'ania Saumu kupata haki yake. Hakuna. Means ni pesa natoa kutoka kwa roho yangu kama kusaidia na napeana imsaidie kabisa.
Na huyu Beka mara ya mwisho tulikuwa naye pale set akasema hautakaa hapo na amani sijui nini nini. Je, hizo vitisho wewe mwenyewe ulizisikia ama hujavisikia?
Nilimwambia Saumu mke wangu kwamba kama kuna kitu ambacho kitatusaidia kupambana na hii hali ni hizo vitisho, kwa sababu hata kwa simu ya Saumu yuko na messages za Bakari akimtishia hata kumuua. Amemtishia kwamba atakuja kwake amfanyie vurugu. So hata hiyo binafsi tunavyozungumza, kwangu niko na muda sana kwenda kukulala. Siku hizi nalala pale kwa Saumu kwa sababu ya security yake. So vitisho vipo, lakini zote tunajaribu kuona vile tutakavyosaidika.
Mami, juzi tumepata na Beka ako katika hali yenye yani hata akiona mtu tu atamwambia nisaidie shilingi 10, nisaidie 20, nisaidie 200 nikule. Saizi ukimpata unaweza msamehe?
Mi nilisema tokea mwanzo Beka nimemsamehe. Nimemsamehe na kama ni kumsaidia nitamsaidia. Si nyumba yangu nilishapata. Chenye ambacho alikuwa anataka nilipata. Mume wangu alinisaidia na nyinyi mkanisaidia mpaka hapa nilipofikia. Sina shida na Beka. Beka nimemsamehe. Basi tu Beka mwenyewe hajakuwa tayari kuja niongelesha kama ana haja ya msaada wangu.
Oh, sasa yeye pia alimea mapembe akasema liwe na liwe huko. Sasa bosi wangu nataka tu angalie kamera alafu in case kama Beka mahali atakuwa akutane na hii video una ujumbe wake.
Mimi ningependa kumwambia Beka kwa sababu hata sio kumwambia, ni kama nampatia advice. Beka, popote ulipo, either utaangalia hii video ama hautaangalia, wewe ni mwanamume. Wewe ni mwanamume, pambana kama anavyopambana mimi, ama pambana kama wanavyopambana wanaume wengine. Kwa sababu hii tabia ya wewe kukaa mpaka utegemee mwanamke ndio wewe ujipatie kula ama ujipatie nyumba ama ujipatie kiwanja, dhuluma hazitakupeleka mahali. Na nakwambia nitakutafuta, either ujifiche ama usijifiche, lakini ujue Beka nitakutafuta. Kesi yako iko polisi, niko na warrant of arrest. Chenye kimebakia sasa hivi niseme ni Beka ni huyu, ushikwe. Kwa sababu hii tabia mimi imenikera, na personally mimi mwenyewe binafsi nakutafuta. Ujifiche usijifiche, jicho langu liko kwako.
Neno moja tu kwa Beka mami.
Sorry.
Neno moja tu kwake kama ataangalia hii video.
Mimi ningependa kumwambia sina shida na yeye, nilimsamehe. Na akijisikia kuja kwangu, aje anieleze shida yake, nitamsaidia. Sina shida na yeye, wala sina chuki na yeye, wala sina kinyongo.
So guys, that's the story of Saumu. Kuna watu walikuwa wanasema hapo now that tumepata Beka, enda usikize Saumu kama anaweza ongelesha na Beka. Lakini hapa tunaona ni vitu viwili tofauti. Bwana Peter anasema yeye mwenyewe anamtafuta. Saumu pia anasema akijileta bado ni sawa. So hatujui what awaits for him. But kile tungependa sana ni labda tutafute Beka siku moja tumlete mketi naye pamoja, aseme shida yake haswa ni gani, kwa sababu mimi hata na feel vibaya, unaona mwanaume ameenda kaa kwa barabara sijui ati anaombaomba nini.
Si vizuri. So kama ni mara ya kwanza wewe kuangalia hii video, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always do it a savage, we can do it professionally. Then.